Malizia mstari wa 6, we in Isaiah 52, Bwana akasema ya kwamba the people shall know my name. And I said yesterday, the people of God shall know his name. Kuna jina umeishi kujua Mungu, lakini Bwana anasema mwezi huu utamjua kwa jina lingine. Umeishi tu ukimjua ya kwamba ni Mungu aliye Mwokozi, na kuombea mwezi wa Novemba ukajue Mungu aletaye nuru mahali palipo na giza, mahali ya uelewi maisha yako, mahali ya ujielewi. What is happening in my life? I don't understand. I talk to people and they tell me, Pastor, I don't understand what is happening in my life. I pray for you this month. May you understand. May there be light in your way. Mungu akuangazie katika njia zako mpendwa. You are the greatest prophet of your life. And I like repeating this 1,001 times. You are the greatest prophet over your life. Watu leo wanakimbia wakisema, sielewi nini inaendelea kwa maisha yangu. Unaambiwa kuja na hii pesa, sijui kuja na kuku, kuja na mbuzi wa mweupe, kuja na kondoo. Ndio nikuambie what is happening in your life. Listen to me, listening to me well. You are the greatest prophet of your life. God is able to reveal to you more than he can do it to anybody else. In the New Testament prophecy, and I repeat this, in the New Testament prophecy, kama unatembea na Mungu, chochote mtu wa Mungu anakuambia should be a confirmation, because the Bible said in the New Testament prophecy, prophecy is for edification, it is for comfort, it is for exhortation. The prophecy of the Old Covenant was to tell people things they do not know, but the prophecy of the New Covenant is to confirm what you know, because what at the testament of two, the matter shall be declared so. I pray for you. May your eyes open, my sister. May your eyes open, my brother. In the month of November, may you see your destiny. May you see where God is taking you. May you see the plan of God over your life. May you see the inscription of God over your life. What has God said? What has God written about me? What has God spoken about my year? What has God spoken about 2026? It is my prayer. May the light of God shine. I say, may the light of God shine on your way. Mungu akasema, in this month, you shall know my name. May you know the name of God. I say, may you know the name of God. He is a revealer of secrets. Alimwambia Cyrus in Isaiah 45, akamwambia mfalme Cyrus, Cyrus, nitatembea na wewe. I will show you the things, the riches that are hidden in the secret place. The Bible saying the Lord our God reveals a secret to those that he loveth. How I pray today, may God reveal a secret concerning your life. I said yesterday, kuna mambo unastahili kuyasahau na uanze kuuliza Bwana, what is the secret of my destiny? What is the secret of my prosperity? Maana mahali ulipo mpendwa, unaponiambia askofu sijasoma, I want you to hear me. Kuna wengi hawajasoma lakini walifanikiwa. Unaniambia askofu sijaolewa, kuna wengi hawajaolewa lakini Mungu aliwafungulia milango. Unaniambia askofu mimi sina wazazi, kuna wengi hawakuwa na wazazi lakini leo ni watu wakuu. Oh my God, huenda hauna historia yoyote, but there is a God in heaven who formed you in your mother's womb. There is a God in heaven who called you a name before your mother and your father knew you. And that is the message I bring to you today. In verse number 7, maandiko inasema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake.
Aletaye habari njema. Leo nimekuja studio hii kukuletea habari njema. Maandiko inasema mstari wa 7, jinsi ilivyo nzuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Mimi sijui miezi 10 iliyopita ni habari mbaya ngapi umesikia. Nimekuja studio hii nikuambie mpendwa, nimeitwa na Jehova nikuletee habari njema. Kumbuka maandiko haya, by the time yanaandikwa, Isaya anapozungumza mambo haya, Israeli wamekaa Babiloni kwa miaka mingi sana, wamekaa kule wakaanza kusema sisi ni kama hatutawahi kurudi nyumbani. Hii ndiyo maandiko iko kwa Ezekiel 37. Wakaanza kusema sisi hata tumekata tamaa, sisi hatuna matumaini tena, tumekaa kwa umateka miaka yote, hatuna matumaini tena. Ndio Mungu alimwambia Ezekieli, hii mifupa mikavu ndio sauti ya wana wa Israeli wanaposema sisi hatuna matumaini tena. Maandiko inasema wakati walikuwa wanasema hayo, wakisema sisi hatuna matumaini, Mungu alimuinua mfalme Cyrus. Oh my God, Mungu alimuinua mfalme Cyrus, the king of Persia. Hey, my Father, my God, akamuinua mfalme Cyrus, the king of Persia. Persia ni Iran ya leo. I don't know why Iran is fighting Israel today, because the same Iran in the kingdom of Persia, ambayo ni Iran ya leo, came and delivered. How I believe that even today Iran will come on the side of God, because that is what happened when God wanted to deliver Israel. Aliinua mfalme Cyrus, the king in the Persian kingdom, and he overthrew the Babylonian kingdom. Akainuka, akaangusha ufalme wa Kibabiloni ambao ulikuwa umekalia Israeli, ambao ulikuwa umeweka Israeli mateka. The Bible said when King Cyrus came to power, alisema ya kwamba yule ambaye anataka kurudi Jerusalem akajenge Jerusalemu anaweza kurudi. Hapo ndio mfaa watu wanainuka, akina Nehemia, akina Ezra wanasema sisi tunarudi ho, twende tukajenge hekalu. Wapendwa, nataka unielewe, haikuwa rahisi kwa Ezra kuambia watu turudi nyumbani. In fact, if you read history, tunaona ya kwamba only 42,000 people left in the first Exodus. Walipoondoka na grupu ya kwanza, only 42,000 people waliamini kile Ezra alikuwa anasema. Why? Watu walikuwa wamezoea shinda Babylon kiasi kwamba hata Ezra alipokuja akasema sasa tumeruhusiwa kurudi nyumbani. Ni wangapi wako tayari kwenda turudi Jerusalem tukajenge hekalu la Bwana? Only 42,000 people walisema sisi tuna imani inawezekana. Ndio maana hata ninapozungumza injili hapa leo, kuna mtu ananiambia askofu, hapana, hiyo mambo mimi kwangu haiwezekani. Hey, kuna mtu anasema ile shimo nimeingia mimi siwezi kutoka. Ilikuwa hivyo tangu zamani, wengi hawakuamini, wakakaa kule. Ezra akatoka na 42,000 wakaanza safari ya kurudi kwao Jerusalem, wakisema twende tukajenge tena mji wetu. Maandiko inasema jinsi ilivyo mizuri miguu iletayo habari njema, miguu iletayo the gospel, miguu iletayo the good news. Leo mpendwa, nimekuja nikuletee habari njema, habari njema ya Yesu Kristo aliposimama kwenye hekalu in Luke chapter 4 and verse number 18, alisema the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the good news. Yesu mpendwa hakuleta bad news, Yesu alileta good news. Huyo ambaye anakuambia naona giza mbele yako, sijui.
Ametumwa na nani? Maana Yesu alileta good news. Huyu ambaye anakuambia ninaona makaburi ikifuatana kwenu, lazima ulete mbuzi mweupe. Sijui ametumwa na nani? Maana Yesu wangu hakuleta bad news. Yesu alisimama kwa hekalu akasema, I bring to you good news, habari njema ya kukuambia hata wewe uliye mwenye dhambi, Yesu bado anakupenda, anaweza kukuokoa, anaweza badilisha maisha yako. Hata wewe uliyekataliwa, Yesu bado anakupenda. Hata yule mama, watu walichukua mawe wakampeleka kwa Yesu, wakasema, Yesu tazama, huyu mama anastahili kufa. Niko hapa nikuambie good news. Jesus is able to change your life. Jesus is able to transform your life. Jesus is able to give you a new beginning, my brother. It doesn't matter where you are coming from. It doesn't matter your history. Historia yako sio mbaya kama ya Paulo. Historia yako sio mbaya kuliko ya Mathayo the tax collector. Historia yako sio mbaya. I came here to tell you, mikono ya Yesu bado imefunguka kwako. If you can receive him, he shall receive you. Anasema, behold, I stand at the door and I knock. Yeyote afunguaye mlango nitaingia na tutakula naye. Naomba siku ya leo, pendo, fungulia Yesu milango ya moyo wako. Umefungulia wanaume wamekuvunja vunja moyo, umefungulia moyo wako wanadamu wamekumaliza. Leo niko hapa nikuletee habari njema za yule ambaye ni rafiki zaidi ya marafiki, za yule ambaye anatupenda kiasi kwamba aliweka uhai wake chini. Anasema, greater love has no man than this, that a friend has laid down his life for his friends. Wapendwa, nimekuja kuwaletea huyu aliyetupenda. Mungu akafanyika mwanadamu kwa ajili yetu sisi, aishi kama sisi, aishi kama sisi, akasikia njaa kama wewe, akatembea kama wewe, kwa sababu ya kuikomboa nafsi yako. He is a friend that sticks closer than a brother. He knows your name, he knows your beginning, and he knows your end. If only you can open your heart, if only you can tell him, Lord, I need your help, I need your salvation, I need your help, oh God. I come to tell you, my God is able to help you. My God is able to help you. Maandiko inasema yeye aitangazaye amani, aletaye habari ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu. Oh my God, kuna miguu iko Ujuzi Radio leo imeleta habari njema. Wapendwa, watu hawa walikuwa wamezoea Babiloni kiasi kwamba hawangeamini kuna siku inakuja watoke katika nchi ya Babylon. Hawakuwa wanajua ya kwamba Mungu alikuwa na formula, Mungu alikuwa na system, Mungu alikuwa na njia ya kutumia ili kwamba awatoe. Hawakuwa wanafikiria kuna mtu anaweza kuinuka na aangushe ufalme wa Babylon, lakini Mungu alimtafuta Koreshi akamuinua kwa ajili ya watu wake. Nataka uelewe mpendwa, Mungu anapotaka kukutembelea hakuna mlima utasimama mbele yake. Mungu akitaka kukuinua hakuna bahari itasimama mbele yake. Mungu akitaka kukubariki hakuna wanajeshi watamzuia. Mungu akikuelekeza kidole cha baraka, it doesn't matter the multitudes who stand against you. When Jesus says yes, no devil can say no. I came to tell you, my brother, what you need is to be on the side of God. What you need is the favor of God. Mungu akikuelekeza kidole, wanaweza funga Joseph jela, lakini Mungu akielekeza kidole, by the Afternoon, Joseph ametoka jela, amefanyika kuwa prime minister. Nimekuletea habari njema, nimekuletea habari njema. Kuna Mungu anayekupenda, kuna Mungu hajajiuzuru na wewe, kuna Mungu anakuambia njoo kwangu. Hey, natafuta waliokataliwa ili kwamba niwaheshimishe. Anasema njoo kwangu, I still love you, I still love you. Upendo mpendwa Yesu alikuwa nao alipoenda msalabani wa Kalvari, huo huo upendo ndio ako nao hata siku ya leo. The same love, the same love that Jesus had when he went to the cross of Calvary, when they beat him up, when they spit on him, when they insulted him, when they stripped him naked. The same love that he had on that day is the same love that he has today. Hiyo hiyo upendo ambao angelisimama na ainue mikono aseme, Baba, wasamehe hawa, maana hawajui walilolitenda. Hiyo hiyo upendo mpendwa ndio Mungu ako nao mpaka leo. The same love he has today. Anasema hawa wameongozwa vibaya, hawajui walitendalo. The same love is speaking to you today, my brother. The same love of Jesus is speaking to you, my sister. The same love is speaking to you. Oh my Father, my God. Pendo Mungu akasema miguu hii iletayo habari njema, habari ya amani, habari ya mambo mema. Watu wamekaa Babylon, all over Sunday wakaanza kusikia sauti za kina Danieli ya kwamba Mungu anataka mrudi nyumbani. Wakaanza kusikia sauti za kina Zekaria ya kwamba tunaenda kujenga hekalu, wakiwa wamekaa pale. Pendo, najua umezoea matatizo. Zamani zamani kuna wimbo ulikuwa unaimbwa, matatizo nimeyazoea, yanapotokea imekuwa ni kawaida. Hey, wimbo na huyu mtu alikuwa anaitwa Sura Mbaya, sijui nani alimzaa akamuita Sura Mbaya, lakini alikuwa anasema matatizo nimeyazoea, yanapotokea imekuwa ni kawaida. Najua kuna watu nazungumzia leo ambao wananiambia Askofu, mimi matatizo niliyazoea, mimi shinda nilizizoea. Watu wa Israeli walikuwa hapo kama wewe, wakiwa wamekaa hapo. In fact, mwandishi wa Zaburi anasema tukiwa kule walituambia tuimbe nyimbo za Zayuni, tukawauliza, je, tutawaimbiaje nyimbo za Zayuni sisi tukiwa kwenye nchi ya umateka? Je, tutawaimbiaje nyimbo za Zayuni na sisi tuko katika nchi ya umateka? Biblia inasema walichukua tarumbeta zao, walichukua vinanda zao, wakaziweka juu ya miti. They hung their instrument on trees, wakisema we have no song to sing here, we have no song to praise God here, we have no song to sing here. Look at our situation, how can we sing a song? Look at us, how can we sing a song here? I came here to tell you, my brother, you shall sing a new song. Psalm 40, the Bible saying, I waited patiently nikiwa Babylon, I waited patiently nikiwa kwa shinda, I waited patiently, and the Lord pulled me out of the mud and the mire, and he has given me a new song. I prophesy to somebody, may you sing a new song in the month of November. Umeimba wimbo wa kufungiwa nyumba throughout the year. I pray in the month of November, may you sing a new song. Umeimba wimbo wa magonjwa throughout the year. I pray for you in the month of November, may your song change. May your song change. May your song change. Hiyo wimbo wa kusema hakuna pesa, may that song change. Hiyo wimbo wa kusema maisha ni magumu, I pray for you, may that song change. Declare and declare in the name of Jesus, my song is changing this month. My song is changing this month. Umeimba wimbo wa machozi, Umeimba wimbo wa machozi wa kusema, Bwana wewe wajua kwa nini niyapitie haya. Nimekuja nitabiri mwezi wa Novemba, may the song change. I say for somebody hearing me today, your song, I say your song is changing in the name of Jesus. Maandiko inasema kunaye aletaye habari njema. Hii ndio habari niliyokuletea, habari njema. How beautiful upon the mountains are the feet of him that bringeth the good tidings. Watu wakiwa pale wakasikia sauti milimani. Ndio maana leo wasikia sauti kwa redio, wasikia sauti kwenye mtandao, wasikia sauti milimani ikikuambia mpendwa, inawezekana Mungu abadilishe maisha yako. Isaiah 65, Mungu akauliza, je, inawezekana taifa lizaliwe na siku moja? Maana watu walipoambiwa tunarudi kujenga Israeli, tunarudi kujenga nchi yetu, wakauliza inawezekanaje? Israeli imebomolewa, inawezekanaje? Kuta za Yerusalema zimebomoka, inawezekanaje? And God came in chapter 65 akauliza, can a nation, oh my God, can a nation be born in a day? I know somebody is asking me, can I change even at my age? Can my life change even now? That is what the Israel were asking. Can a nation be born in a day? Oh, Sharabakayaba. Can a nation be born? Can somebody prosper today? Can somebody prosper today? Can somebody have a home today? Can somebody have a stable family today? Can somebody find a faithful man today? Somebody is asking, can it be done even today? Mungu akashuka akawaambia, yes, it shall happen. Before the labor pains, a child shall be born. I came to tell you today, watu walikuwa wamezoea ndiposa kuwe na uzazi, there must be labor pains. That is the natural order. Before there is any birth, there must be labor pains. Lakini Mungu alikuja akawaambia, when I come in, I disarrange the order. I pray for somebody today, may God disarrange the order in the mighty name of Jesus. Ya kwamba kile unachojua, kabla Mungu mtu hajafika kiwango fulani, lazima apitie hii, lazima apitie hii, lazima apitie hii. Mimi nimekuja nikutangazie, God is able to disarrange the protocols. God is able to disarrange the protocols. Maana yeye husema the last shall be the first. Shariba hakusema the last shall come 99, then it come 98, then it come 97, alafu aende hivyo mpaka aende 1. Mungu anasema the last shall be the first. I pray for somebody today, may God's favor pick you from the back to the front. Hii kibali ambayo kilimfikia Ruth akiwa kwa shamba ya Boazi, ameenda pale kuokota masazo, na maandiko inasema Boazi akatokelezea, akamwangalia Ruth, akauliza mwenye yule kiongozi, the supervisor kwenye shamba, akamuuliza, na yule binti yuko kule nyuma ni nani? Nani huyu anaitwa binti? Huyu ni mtu ambaye ameachwa na mume wake. Huyu ni mtu ambaye anastahili kuitwa widow, maana mume wake amekufa. Huyu ni mtu ambaye ni Mmoabu na ako kwa nchi ya Israeli. Huyu ni mtu ambaye ametoka asubuhi anaenda kuokota masalio, ameenda kuokota masazo, lakini Boazi anapofika hamuiti widow, hamuiti aliyeachwa. My Father, my God, nisikie danda majina ya single, sijui majina ya nini, hiyo ni ya wanadamu. Nasema hiyo ni ya wanadamu. Mungu anakuita my daughter. Mungu anakuita my daughter. They may call you single mother, they may call you whatever, they may call you widow, they may call you their name, but God has one title for You. Anasema, my daughter. Woo, sharaba, my daughter. Whose daughter is this? Swali Boazi anauliza, who is this daughter? Who is this young woman? Hayo mengine ni yenu. Kuna mtu nasikia nikuambie, hayo mengine ni yao. Huyu tunajua, sijui aliachwa na nani, ni wao wanajua hiyo. Jehova anasema, whose daughter is this? Hey, my God. Huyu ni mtu ambaye amefika kwa shamba. Walipomuhoji wakamwambia hata hufai kufanya kazi na sisi. Wewe rudi kule nyuma ukaokote masalio. Lakini Boazi aliposhuka, my God, Boazi aliposhuka, aliyekuwa akiokota masazo alimuita akamuuliza, hey, tumesikia habari zako, nimeambiwa stori zako, nimesikia ulichokifanya. Mpendwa, nataka nikuambie, Mungu ako na historia yako. Wachana na hiyo historia watu wako nayo. Mungu ako na historia ya mema uliyoyatenda. Mungu ako na historia ya mazuri uliyoyatenda. Ndio maana wanapopanga kuua Mordekai, naye Mungu anakumbusha mfalme mema Mordekai aliyafanya. Mimi nasema kwa jina la Yesu, watu wana rekodi ya mabaya yako, lakini Mungu ana rekodi ya mema. Hey, my Father, my God, watu wana rekodi ya Daudi akiwa ameua Uria akachukua mke wake, lakini Jehova ako na rekodi ya Daudi akienda kutubu, akimwambia Bwana nisamehe, I was born in iniquity. Hiyo ndio rekodi Mungu ako nayo. Anasema hizo zenu wekeni kule. The record that I have is that this man is a man after my own heart. Hey, my Father, watu wako na record ya Musa akiwa ameua mtu na akamchimbia kwa mchanga, lakini Jehova ako na record ya Musa akiwa amekataa kufa. Anawekwa Nile, anakataa kufa, anapiga nduru akiwa mto Nile mpaka binti ya Farao anakuja anamchukua. I don't care the record that the people have about you, my sister. What matters most is what God is saying about you. Mema uliyoyatenda kwa yule mjane ulisaidia, mpendwa, hiyo ndiyo rekodi Mungu ako nayo. Mema uliyoyatenda kwa ile jamii walipofiwa, hiyo ndiyo rekodi Mungu ako nayo. Mema uliyoyatenda kwa watu ambao, kwa yatima ambao hawakuwa na kuwasaidia, hiyo ndiyo rekodi Mungu ako nayo. Mema uliyoyatenda ukasimama na watumishi wa Mungu, mema uliyoyatenda ndiyo Mungu amebeba. Hiyo ndiyo ukumbusho ya Jehova. Akasema ya kwamba aambiaye Sayuni ya kwamba Mungu hauambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Thy God reigneth. That is the good news that I close with it today. He says, the feet that publish peace, them that bringeth good tidings of good, that publisheth salvation, that he says unto Zion, thy God reigns. I say unto you, Mungu wako anatawala. Pendwa, namalizia wiki hii nikikuambia Mungu bado anatawala. Shetani asikuambie yeye ndiye anaweza. Nakaa nikisema Mungu anatawala. Pendwa, shetani asiweke ndani yako ni kana kwamba ako na uwezo kuliko Mungu. In fact, ile siku Mungu alitaka kufukuza shetani mbinguni, Mungu hata kutoka kwa kiti chake, alituma malaika akamwambia, get this devil out of heaven. Mungu bado anatawala. Pendwa, it doesn't matter where you are. God is saying to you that he is still reigning. God is telling you he is still reigning. Don't give up in your situation. God is still on the throne. I say God is still on the throne. Mungu haiwezekani akuumbe kwa tumbo ya mama, haukuwa na mfupa hata moja, akupatie mifupa. Haukuwa na nywele, Mungu amekupatia nywele mpaka ingine tunaishi tukinyoa tukipunguza kwa sababu ya wingi wake.
Mpendwa, nataka nikuambie huyo Mungu alikutoa kwa mikono ya mama yako wakati ungelitoshea kwa mikono ya mama yako. My Father, my God, angelienda na wewe hata ujui uko wapi. Yani huyo Mungu amekutoa hapo. Huwezi niambia sasa Mungu amekusahau. Huwezi niambia sasa Mungu ana shughuli na wewe. Wengine walikufa wangali wandogo, brother. Wengine waliangamia wakiwa wabando ni wachanga. Dada yangu, wengine walipitia mambo madogo kuliko yako na wakashikwa na blood pressure wakakufa. Mungu amekupitishia kwenye moto. Mungu amekupitishia kwenye maji. Maandiko inasema Zaburi 66 ya kwamba tulipita kwenye maji na tukapita kwenye moto, lakini Mungu ametuleta katika mahali pa utere. Na nataka nikuambie mpendwa, if you do not give up, God is bringing you to the place of abundance, because my God still reigneth. In the prison, mahali wameweka Paulo na Sila, God is still reigning. In the fire, mahali wameweka Shadrach, Meshach, Abednego, God is reigning. In the mighty waters, when the children of Israel are crossing over the Red Sea, God is still reigning. Oh my God, wherever you are today, I come to tell you, God is still reigning. Mungu hawezi zuiwa na jela kukusaidia. Mungu hawezi zuiwa na moto kukuokoa. Mungu hawezi zuiwa na maji mengi kukusaidia. When they threw Daniel in the pit of the lions, God was still reigning. When they put Joseph in the prison, God was still there with him reigning. I came to tell you today, Mungu bado anamiliki. Mungu bado anatawala. Usikubali shetani akuweke mashaka. Nimekuletea habari njema leo ya kwamba Mungu bado anatawala. Kiti chake cha enzi bado kimeinuka juu ya viti zote. Utukufu wake Jehova bado uko vile ulivyokuwa siku za Ezekiel na Isaia. Utukufu wake Bwana bado uko vile ulivyokuwa katika siku ya Musa. God is still reigning. Never be deceived that God has left you. Kama kuna kitu shetani angelitaka uamini, my brother, my sister, ni kwamba Mungu amekuacha. Mungu angelikuacha, haungelikuwa hai siku ya leo. Maadui zako wangelikumeza ukiwa hai. Kama unamwamini Mungu, Daudi akasema in Psalm 126, if the Lord was not on our side when our enemies rose up against us, if the Lord was not on our side, mpendwa, if God was not on your side, you could not be where you are today. Thank God that you hear what I am preaching today. May this word build your faith and know that in God is still reigning. Everywhere you are, God is still reigning. And I want to tell you the truth. Your God will show up. Your God will be known. Watu waliona ukiingia kwa moto are the same people who come and tell Shadrach, Meshach, Abednego, wacha tuwanuse tusikie ni kwa nini hata moshi amunuki. Mimi nataka nimalizie nikikuambia mpendwa, waliokuona ukiingia kwa moto, wao hao ndio Mungu anasema siku yake ya kukuinua ndio watakuja kuwa kushangilia na kusema kusiabudiwe Mungu mwingine Babiloni ila Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego. I pray for you in the mighty name of Jesus. Father, as I close the services of the midweek services today, I pray, oh God, my Father, may the people believe the good news. May my listeners believe the good news that I have brought unto them this week, oh God. May they possess the good news. I drive out every bad news from their minds. I drive out every negativity from their thoughts. Whatever bad news that was ever sown in their hearts, I drive it out.
Now in the mighty name of Jesus Christ, and may the word of good news be implanted in them in the mighty name of Jesus. May they believe in what is good. May they believe in the plans of God that are good for their lives. I decree and declare, may this word, oh God, not be removed from them. Let them believe it is possible. Let them have joy of the Lord once again. Let them rejoice in Jesus once again, because this is the good news of the cross of Calvary. Let them remember that you still love them with an everlasting love. I give you all the praise, my God. And I pray may you strengthen all my listeners wherever they are, in the name of Jesus Christ.